Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuidhinisha pakiti mpya ya silaha yenye thamani ya dola milioni 725 kwa Ukraine. Hatua hii inayozua mijadala kuhusu matumizi endelevu ya fedha za walipa kodi wa Marekani kusaidia ulinzi wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Msaada huu wa hivi karibuni ambao unaripotiwa kujumuisha mabomu ya ardhini unaonyesha dhamira ya serikali ya Biden kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine katika vita vinavyoendelea. Pakiti hii inayopendekezwa inaongeza kwenye msaada wa karibu dola bilioni 44 wa kijeshi ambao Marekani tayari imetoa tangu vita vilipoanza Februari 2022. Ujumuishaji wa mabomu ya ardhini, silaha tata kutokana na hatari zake za muda mrefu kwa raia, unatarajiwa kuibua mijadala zaidi. Ingawa serikali ya Marekani imehimiza umuhimu wa hatua hizi kwa mikakati ya ulinzi ya Ukraine, wakosoaji wameelezea wasiwasi juu ya athari zake za kibinadamu na athari pana za ushiriki wa muda mrefu wa Marekani katika vita hivi. Wachambuzi wanasema kuwa pakiti hii mpya ya silaha inaonyesha dhamira ya Marekani kuhakikisha kwamba Urusi ya Putin inashindwa kabisa. Hata hivyo, sauti za wapinzani ndani ya Marekani zinahoji mzigo wa kifedha unaowekwa kwa walipa kodi, huku changamoto za kiuchumi za ndani zikiendelea. Wanaonya kuwa usafirishaji wa mara kwa mara wa silaha unahatarisha kuongeza mzozo huku ukipunguza rasilimali zinazohitajika kushughulikia masuala muhimu ya ndani. Tangazo hili linakuja wakati Ukraine inatoa wito kwa washirika wake kuendelea kuipa msaada wakati wa miezi ya baridi kali, kipindi kinachotarajiwa kuwa na shughuli za kijeshi zilizoimarishwa. Rais Biden amerudia kusisitiza msaada thabiti wa serikali yake kwa Ukraine sambamba na washirika wa NATO waliotoa ahadi za msaada zaidi. Mjadala kuhusu ni kiasi gani cha msaada kinachotosha na kwa muda gani msaada huu unaweza kuendelea unasalia kuwa suala tata miongoni mwa watunga sera na wakosoaji wa kimataifa. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.